Na mtazamaji, unayoishuhudia hapa ni foleni tayari kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar, sehemu ambapo mchezo wa Simba hii leo utakwenda kuchezwa hapa, na tayari mashabiki wameanza kuingia uwanjani kwa wakati huu na mageti yakiwa yanaanza kufunguliwa. Ulinzi ni mkali, kila shabiki akikaguliwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha tayari watu wanaingia uwanjani kama ambavyo namna unapata kushuhudia hapa. Tazama, mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia na katika siku hii ya leo. Na tazama foleni namna ambavyo ilivyokuwa kubwa kwa kiasi chake hapa. Mashabiki waliovalia jezi zao za Simba pia wanatambulika wakiwa ni kwamba hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia jeshi la polisi liko hapa kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao kwa ajili ya kwenda kushuhudia mbungi. Leo hii ni mafunzo wanakwenda kuifundisha Simba ama Simba itaipa funzo mafunzo basi za kwenda kujikana na itafahamika. Mchezo ni masaa machache yajayo, na namna ambavyo napata kushuhudia hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo hapa nje ya uwanja kama ambavyo unapata kushuhudia kwa kiasi chake. Tayari timu imekwisha ingia, lakini foleni ni kubwa. Mashabiki wa Azam, lakini pia wapo waliovalia jezi za Yanga nao wakiwa wanaonyesha ni kwa namna gani wamejipanga leo hii kwenda kushuhudia mbungi ama mtanange huu mzito kwelikweli. Mtazamaji, tuko hapa kukuhabarisha kila ambalo linaendelea kujiri kuanzia mwanzo mpaka tamati wa kile ambacho takwenda kutokea katika mchezo wa siku ya leo, Simba Sports Club dhidi ya Mafunzo kutokea hapa visiwani Zanzibar. Imekwisha kuhabarisha hapo. Pia jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwa ni moja ya sehemu ambavyo vinakuwepo katika uwanja huu hapa wa New Amaan visiwani Zanzibar, na watu tayari wamekwisha pata tiketi. Walembo pia wamejitokeza hapa, lakini pia wakaka na wavulana pamoja na lika aina mbalimbali kama ambavyo napata kushuhudia. Basi ni kuache ushuhudie namna ambavyo mashabiki hawa wameanza kujitokeza kwa wingi kuingia uwanjani.